Naam, mtazamaji wa News Update, tunakukaribisha sana, karibu sana katika kipindi cha Hoja kwa Hoja, Mbiu ya Uzalendo, ambacho kinaruka kila siku za Jumatatu pamoja na Ijumaa. Mimi naitwa Mansuri Jumanne na kukaribisha kwa ajili ya mwendelezo wa kipindi hiki cha Hoja kwa Hoja, na siku ya leo Hoja kwa Hoja imetia nanga mpaka kwenye ofisi ya bodi ya Bonde la Ziwa Victoria. Hapa tumekuja kwa ajili ya kumtembelea mkurugenzi wa bodi hii ya Bonde la Ziwa Victoria ambaye tuna mengi ya kuweza kuzungumza naye, lakini takriban dakika 50 zitatuwezesha sisi kujua mengi kutoka katika bodi ya Bonde la Ziwa Victoria. Unayo nafasi ya kuendelea kufuatilia vipindi hivi kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram, YouTube pamoja na Twitter kwa kuandika News Update kule Instagram, na moja kwa moja utaweza kutupata, lakini pia YouTube andika tu News Update Media moja kwa moja na subscribe pale ili uweze kupata vipindi na mwendelezo wa Hoja kwa Hoja, Mbiu ya Uzalendo ambavyo vinakujia kila wiki. Na katika bodi ya Bonde la Ziwa Victoria, mkurugenzi wake anafahamika kwa jina la Dr. Renatus Shinu ambaye leo niko ofisini kwake hapa kwa ajili ya mazungumzo mengi mimi pamoja na yeye. Na mkurugenzi, nakusalimia sana, habari za leo?
Salama, habari ya kwako?
Habari yangu ni nzuri na asante kwa kunikaribisha hapa kwako ofisini kwako. Hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Asante sana, karibu sana Mansuri, Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria.
Ndio. Naam, asante sana. Na mtazamaji ambaye unatazama, huyu ni Dr. Renatus Shinu ambaye yeye ni mkurugenzi wa bodi ya maji Bonde la Ziwa Victoria ambaye nitakuwa naye kwa takriban dakika 50 katika mazungumzo mimi pamoja na yeye. Mkurugenzi, kwanza nikupe hongera kwa nafasi ya rais ambayo amemteua katibu mkuu Wizara ya Maji pamoja na naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Uteuzi huu wenyewe mmeupokeaje?
Na uteuzi tumeupokea kwa furaha kwa sababu teuzi hizi zinapofanyika huwa ni taratibu za utumishi wa umma, kwamba leo unaweza ukawa hapa, kesho ukawa sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo ni taratibu ambazo za utumishi wa umma ambazo ziko kwa mujibu wa kanuni na sheria za nchi. Kwa hiyo kwa sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria tumeupokea uteuzi huu kwa furaha na tunaamini ya kwamba uteuzi huu ni mwendelezo wa utekelezaji wa majukumu ya kila siku ambao kama taratibu za kanuni na sheria zinapohitaji kufanyika.
Okay. Nyinyi kama bodi haijawaathiri kwa namna yoyote ile uteuzi huu? Labda mlikuwa tayari mna mipango fulani mmeweka, sasa mnaona mipango tena tunaanza kwenda kwa katibu tena, wakati tayari kuna mambo tulikuwa tumeshaweka kwenye mstari, haijawaathiri kwa namna yoyote ile?
Hapana, uteuzi kama nilivyosema hapo awali kwamba hizi ni taratibu za kawaida za utumishi wa umma. Kwa hiyo uteuzi unapotokea, mipango tuliyokuwa nayo inakuwa ni mwendelezo.
Okay.
Kwa sababu mipango inapotengenezwa inakuwa imetengenezwa ni mipango ya kitaasisi, mipango ya serikali. Kwa hiyo uteuzi wote unaofanyika ni kwamba unakuwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa mipango iliyokuwepo ambayo imewekwa. Kwa hiyo uteuzi huu ni sehemu tu ya teuzi za kama kawaida zinapotokea katika utumishi wa umma.
Okay. Aha, sawa kabisa, na mimi pia naungana na wewe katika hilo na nashukuru kwa kusema kwamba nafasi zilizoteuliwa basi ni jambo jema kweli kweli. Turejee sasa katika bodi yetu hii ya bodi ya maji ya Bonde la Ziwa Victoria, tuiangalie kwa ukubwa wake. Kwanza, hali ya usalama wa Bonde la Ziwa Victoria ikoje?
Kwa ujumla, ndugu mtangazaji, ni kwamba labda ni vizuri tukakumbushana kwamba Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria kwanza ni maji ambapo mvua inaponyesha yanatiririka, mwisho yanaishia Ziwa Victoria.
Ndio.
Kwa hiyo Ziwa Victoria ndio chanzo cha kuweza kutengeneza hii inayoitwa Bonde la Ziwa Victoria.
Okay.
Na kwa ufupi, na Ziwa Victoria ni eneo ambalo lina tunasema kilomita za mraba 68,000, ambapo hili ziwa linajumuisha nchi tatu, yani limezunguka katika nchi tatu. Kwa hiyo maji yake kwa lugha nyingine tunasema ni maji shirikishi, kwa maana kwamba linajumuisha nchi tatu ya Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Kwa hiyo hizi zote zinaguswa na Ziwa Victoria. Kwa hiyo kwa maana hiyo na ziwa hili lina takribani ambao watu wanaozunguka katika Ziwa Victoria. Kwa upande wetu wa Tanzania tunakadiria kuwa na watu milioni 12. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni idadi kubwa ya watu ambao wananufaika na maji ya Ziwa Victoria. Lakini tukiangalia Ziwa Victoria hili, tukizungumza Ziwa Victoria, maana kama ilivyosema kwamba mvua inaponyesha maji yanatiririka, baadaye yanaishia kwenye Ziwa Victoria. Kwa hiyo Ziwa Victoria lile ni kama beseni ambayo ndo linapokea maji.
Okay.
Sasa Ziwa Victoria maji yake yanatoka wapi? Kwa hiyo ni vizuri nadhani jamii yetu iweze kufahamu kwamba chanzo kikubwa cha maji ambayo yanayoingia kwenye Ziwa Victoria ni maji ya mvua. Kwa hiyo ni takriban 80% inachangiwa na maji ya mvua.
Okay.
Alafu 20% ni maji ambayo yanayoingia kutoka kwenye mito yetu. Na tunayo mito mikubwa. Ndugu mtangazaji, ni vizuri wananchi na jamii kuweza kufahamu ambayo inaingiza maji sasa kwenye Ziwa Victoria tukiachia mvua.
Yeah.
Kwa hiyo tunao mto mkubwa ambao ni mto Kagera ambao unaingiza maji kwenye Ziwa Victoria, na mto huu unaanzia nchi ya Rwanda na Burundi. Kwa hiyo kwa Rwanda kule wanaita Akagera, lakini kwa Burundi wanaita Ruvuvu. Kwa hiyo mto unapokuja unaungana pale kwenye maporomoko ya maji yanaitwa Rusumo, ya Rusumo Falls.
Mhm.
Kwa hiyo pale ndo unaungana tunapata Kagera River, yani mto Kagera.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia pale ndo unateremka unakuja unaingia kwenye Ziwa Victoria, lakini unajumuisha sasa nchi ya Tanzania pia na nchi ya Uganda. Kwa hiyo ukijumuisha mto Kagera una maji yake ni shirikishi katika nchi nne, kwa maana ya Tanzania, Uganda, Rwanda na Burundi. Lakini tunao mto mwingine mkubwa ambao unaingiza maji yake Ziwa Victoria ambao unaitwa mto Mara.
Mhm.
Mto huu maji yake yanaanzia nchini Kenya, alafu yanakuja yanaingia Tanzania, baadaye maji yake yanaingia Ziwa Victoria kwa mkoa wa Mara. Kwa hiyo mto huo nao pia maji yake ni shirikishi na ni mto wa pili kwa ukubwa ukiachia mto Kagera.
Okay.
Lakini tuna mto mwingine unaitwa mto Simiyu. Kwa hiyo nao mto ule unaanzia katika hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Mm.
Kwa hiyo kutokea kule unakuja unaingia maji yake Ziwa Victoria katika maeneo ya mji, kuna mji unaitwa Magu. Kwa pale ndipo unapomwaga maji yake kwenye Ziwa Victoria.
Mm. Okay.
Lakini tuna mto mwingine ambayo unaofuata kwa ukubwa, tuna mto unaitwa Mbarageti na mwingine unaitwa Grumeti.
Mm.
Sasa Mbarageti nayo inaanzia kwenye hifadhi kidogo ya Serengeti, lakini unaenda mpaka hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo matawi yake yanaanzia Ngorongoro, baadaye sehemu ya Ngorongoro, sio yote, baadaye ndo anakuja anaingia na mwenyewe unaingilia katika wilaya ya Bunda. Kwa pale ndo unaingia ziwani. Kwa hiyo huyo naye pia ni mto ambao ni mto mkubwa.
Okay.
Lakini tukiachia masuala ya mito, kwa hiyo nilikuwa naangalia ya maji yetu kwenye Ziwa Victoria yanachangiwa na sehemu mbili, yaani nimesema vyanzo ni viwili. Kwa hiyo kuna mvua ambayo inachangia karibia 80%, lakini 20% inachangiwa na mito ambayo inaingia.
Mhm.
Lakini hili ziwa lina tunasema lina njia mbili za kutorosha maji.
Mhm.
Lina njia mbili za kutorosha maji. Njia ya kwanza ni njia tunaita mvuke au evaporation.
Mm.
Sasa njia hii ni kwamba kwa sababu ya eneo lake kubwa, tunaita surface area kuwa kubwa, inachangia maji yaweze kutoka kwa mvuke. Kwa hiyo ni 80% ya maji ambayo yanayotoka pale kwenye ziwa yanatoka kwa njia ya mvuke. Lakini njia nyingine tunaita kwa lugha ya kitaalamu outlet. Maanake ina sehemu ambapo maji yanatoka kama mto ambao mto ule unaitwa mto Nile. Kwa hiyo maji yanachepuka kupitia mto ambayo asilimia ya maji yanayotoka pale kwa kupitia hiyo njia ni kama asilimia tuseme almost kama 20% au asilimia kumi na kidogo, lakini kwa sababu kutoka kwa njia ya evaporation ni about 76% ya maji, lakini yanayotoka kwa njia ya nani kama 20% na kidogo hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kusema about 80 yanatoka kwa mvuke na about 20 yanatoka kwa njia ya outlet kwa maana ya mto.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ndio kwa ufupi maelezo yanayohusiana na ziwa lenyewe.
Mhm. Mm.
Lakini tunapozungumza bonde la Ziwa Victoria,
Mhm.
bonde la Ziwa Victoria maana yake kama ilivyosema, yani maji yanatoka kama hivyo, mito ile inajumuisha inaleta. Kwa hiyo eneo lote lile, kwa upande wa Tanzania tuna eneo la kilomita za mraba 115,400.
Mhm.
Kwa hilo ni eneo lote ambalo linajumuisha linajumuisha eneo la bonde la Ziwa Victoria kwa upande wa Tanzania.
Mm.
Aha. Lakini kwa sababu ni nchi nyingi ambazo zinajumuisha bonde la Ziwa Victoria, tuna nchi kama tano.
Mm.
Ni zaidi ya nchi tano. Tuna nchi kama ukijumuisha mpaka mto Nile tuna nchi 11 ndio zinazounda bonde la Ziwa Victoria.
Okay. Mm-hmm. Mimi nilikuwa naangalia usalama wa ziwa letu, kwa maana nikiangalia ziwa linakopita linapita takriban kwenye mikoa kwa Tanzania kwanza tunapita kwenye mikoa kama minne hivi nafikiri, kwa maana ya Mwanza, tuna Simiyu, tuna Kagera ya alafu tunaenda sasa nje na baadhi ya maeneo mengine. Ulinzi wake huwa mnafanyaje kulinda hivi vyanzo vya maji? Mnashirikiana na vyombo gani hapa?
Sasa kwenye upande huo uliozungumza ndugu mtangazaji, ni kwamba ni kweli kwamba bonde la Ziwa Victoria upande wetu wa Tanzania tuna mikoa 8, ila ambayo 100% ni mikoa miwili, kwa maana ya Mwanza na mkoa wa Mara.
Mm. Mm. Okay. Mhm.
Ila mkoa wa Simiyu tuna sehemu ambayo inayoingia kwenye bonde la Ziwa Victoria, mkoa wa Shinyanga tuna sehemu, mkoa wa Geita tuna sehemu, na mkoa wa Kagera pia tuna sehemu ambayo inaingia.
Mm.
Lakini tuna mkoa wa Tabora tuna wilaya kidogo, lakini pia mkoa wa Arusha ndio kama ilivyosema tuna sehemu kidogo ya wilaya Ngorongoro.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kwa ujumla wake tunachokifanya kwenye usalama wa maji kwenye Ziwa Victoria, na cha kwanza ambacho tunachokifanya ni kwamba tunahamasisha jamii juu ya umuhimu wa utunzaji na uhifadhi wa vyanzo vya maji.
Mm.
Kwa hiyo ni eneo ambalo ni sisi tunaliona ni muhimu sana, kwa sababu ukiangalia kwa mujibu wa sheria kifungu namba 11 kinasisitiza na katiba pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba jukumu la kulinda na kutunza vyanzo vya maji ni la mwananchi.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo kila mtu alipo kwa nafasi yake anao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa na vinalindwa.
Mm.
Lakini pia anao wajibu wa kutoa taarifa kwa mamlaka inayohusika.
Mhm.
Kwa maana hiyo
Mm.
wanao haki au wajibu wa kutoa taarifa Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria mahala au wakati wowote kunapokuwa kumetokea uchafuzi wa vyanzo vya maji.
Mm.
Kwa hiyo kwa usalama wa maji ni kwamba maeneo ambayo tunayoshirikiana kama ilivyosema, wa kwanza kabisa ni mwananchi mwenyewe anayoishi kwenye eneo la chanzo cha maji. Kwa hiyo ni mshirika wa kwanza kwenye kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa.
Okay.
Lakini maeneo mengine tunayoshiriki na kwa ukaribu zaidi ni kuna maeneo ambayo tunayoona kwamba ni yana umuhimu au tunasema ni hatarishi.
Mm.
Kwa hiyo tunaunda jumuiya za watumia maji.
Okay.
Sasa jumuiya zile za watumia maji ni kwamba ni chombo ambacho kinatusaidia kushirikiana kwa urahisi zaidi na serikali za mitaa au serikali za vijiji au vitongoji kuhakikisha kwamba hivi vyanzo vya maji au ziwa letu linatunzwa. Kwa mfano kwa hapa jiji la Mwanza hapa tuna chombo ambacho kinaitwa Mirongo cha usimamizi na ulinzi wa chanzo cha maji maeneo ya hapa Mwanza.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba jamii inashirikishwa kuhakikisha kwamba wanasimamia, wanalinda na kutunza vyanzo vya maji.
Huwa mnapata taarifa kwa mujibu wa sheria ambazo mmeziweka. Nilikuwa napitia pia sheria zenu nafikiri za ulinzi wa rasilimali za maji, nikaona kwa watu wowote ambao wana uwezo wa kuchimba kisima kwa mfano bila kutoa taarifa kwenu wala kupata kibali ama kuchepusha maji kutoka kwenye mkondo wa ziwa na kufanyia shughuli zingine za kilimo, nafikiri kuna faini pale na kuna faini ya fedha pamoja na kifungo kama sijakosea vizuri.
Sawa kabisa.
Huwa mnapata taarifa hizo sahihi kutoka kwa wananchi ama wanaficha? Kwa sababu ukiangalia ziwa lilikopita kote huwezi ukasema mtafanya follow up, ama mnatumia njia gani kuhakikisha mnabaini wale ambao wanavunja sheria hizi?
Asante sana mtangazaji. Kwa kiufupi ni kwamba kama nilivyosema tunafanya kazi vizuri na wananchi.
Mm. Okay.
Unajua hilo ni jambo ambalo huwa la msingi na la muhimu sana kwenye kuhakikisha kwamba kuna usalama wa vyanzo vya maji, ulinzi upo.
Mm.
Ni kwamba taarifa tunazipokea kwanza kutoka kwa wananchi. Kuna baadhi ya wananchi wanapoona kuna uchafuzi kama nilivyosema kwa mujibu wa sheria, wanatuletea taarifa kwamba eneo fulani tumeona kuna shida hii, eneo fulani kuna hiki.
Mm.
Kwa hiyo tunapata. Aidha mtu anaweza akapiga simu au akaandika barua, lakini mara nyingi tumekuwa tukipokea. Unajua sasa hivi ulimwengu wa teknolojia, tumekuwa tukipokea kwa urahisi zaidi kupitia njia ya simu, na tunapopokea tunafanyia kazi.
Mhm. Okay. Mm.
Aha. Lakini njia nyingine ambayo tunayoifanya ni kwamba huwa tunafanya inspection, yani ukaguzi ule wa kawaida, labda at least kwa mara moja kila baada ya robo mwaka.
Okay.
Kwa hiyo tunapita, tunazunguka, tunaangalia, na wakati tunapokuwa tukifanya shughuli zetu za kila siku tunaangalia kwamba eneo lipi ambalo limevamiwa au limechafuka au limevamiwa na mifugo.
Mm.
Kwa hiyo tunapita baadaye, tunaangalia, tunachukua hatua.
Oh.
Yeah.
Na kwa mujibu wa mgao wa kimataifa, nafikiri Tanzania tunamiliki sehemu kubwa sana, takriban asilimia kama 51, tukifuatiwa na Uganda ambao na asilimia 43. Tunanufaikaje kiuchumi kama nchi kupitia huu mgao wa sehemu ya ziwa ambao tunaumiliki sisi?
Nakushukuru. Kwa sisi kama Tanzania ni kweli tuna eneo kubwa la ziwa, ni takriban 51% ya maji yote yako upande wa Tanzania, alafu inayobaki inagawanyika, wanagawana maana yake Kenya na Uganda.
Mm. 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 Na Uganda.
Sasa sisi tunanufaika, manufaa yako mengi.
Mm.
Kwanza ukiangalia miji mikubwa ambayo inayozunguka ziwa Victoria, kwa maana ya Mwanza yenyewe, Bukoba, Musoma, Geita, ni miji mikubwa ambayo inategemea ziwa Victoria.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia kunufaika kwake ni kwamba tunapata maji ya matumizi ya majumbani kutoka kwenye ziwa Victoria.
Mm.
Na ukiangalia maji ambayo tuliyotumia mpaka saizi kwa mamlaka ambazo kwa haraka haraka ukiangalia hizo ni takribani mita za ujazo 210,000.
Mm.
Sasa ukiangalia yale maji of course sio mengi ukilinganisha na maji tuliyokuwa nayo, kwa sababu yale ukiangalia maji ya ziwa ukitafuta percentage ni kama 0.2% ya maji hayo ambayo tumeyatumia.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo bado tunayo maji ya kutosha, lakini hiyo ni faida ya kwanza ambayo tunayoipata kutokana na sisi kuwepo hapa.
Mm.
Lakini pia ukiangalia manufaa mengine, tuna manufaa ya uvuvi, tuna manufaa ya usafirishaji, lakini tuna manufaa ya utalii.
Mm.
Ukiangalia kwa mfano upande wa usafirishaji, tuna meli, tuna hizi feri, tuna mitumbwi, na kuna shughuli hizi za uvuvi. Nadhani unafahamu tunapata vitoweo kutokana na ziwa kuwepo.
Mm. Okay.
Ya, kwa hiyo hiyo ni faida ambayo tuna, lakini sio kitoweo tu, lakini uwepo wa samaki unaongeza pato la taifa, sababu kuna samaki ambazo zinakuwa exported, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunanufaika kutokana na mambo kama hayo.
Kabla sijakwenda mapumziko kwa takribani dakika kama moja hivi, ni kujuze tu mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia kipindi cha Hoja kwa Hoja, Mbiu ya Uzalendo kutoka hapa News Update Media. Unayo nafasi pia kuendelea kututumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ambazo zinaonekana hapo chini katika ukurasa zetu zote, na sisi moja kwa moja, kama una swali lolote ama jambo, basi tutaweza kulijibu. Umezungumzia katika eneo la uchumi kwa maana ya kuingiza fedha za ndani. Kuna nchi kama Rwanda, Burundi, mlishawahi kufikiria labda kupitia bodi ya maji ya bonde la Ziwa Victoria walau kuwauzia na wao, kwa sababu mmesema mnayo maji ya kutosha?
Ndugu mtangazaji, na kushukuru.
Mm.
Kwenye upande wa maji tuna zile taratibu za kimataifa na kitaifa, lakini unapozungumzia nchi jirani au nchi zingine kuna zile taratibu zake ambazo zinatakiwa kufuatwa.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Sasa kwenye upande wa kuuza maji, kwa sababu kama nilivyosema hili ziwa ni shirikishi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ukizungumzia Uganda nao linawagusa hilo ziwa. Kwa hiyo nao wana mipango yao kulingana na makubaliano ya nchi hizi zinazozunguka ziwa Victoria, kwa maana ya East African Community, kuna makubaliano na taratibu zake.
Mm. Okay. Yeah.
Ya, kwa hiyo maana yake kwenye upande wa hatuwezi kuwauzia maji kwa sababu kuna hizo taratibu, kwa sababu nao wanayo haki ya kutumia maji ya ziwa.
Mm. Ya kuyatumia. Kwa hiyo hapo inakuwa ni ngumu kidogo, mkurugenzi.
Inakuwa ni ngumu kidogo.
Basi narejea hivi punde, lakini bado tupo na mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria, Dr. Renatus Shinu. Tutakuwa naye hapa tukiendelea na mazungumzo ya hoja kwa hoja. Naam, mtazamaji wa News Update, kama tulivyokujuza kwamba kipindi ni Hoja kwa Hoja, Mbiu ya Uzalendo, kiko hewani muda huu hapa ambapo tupo Na Dr. Renatus Shinu, mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria, tukiwa tunaendelea kuzungumza naye juu ya masuala mbalimbali yanayohusu bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria. Mkurugenzi, hebu tuangalie mna takriban zaidi ya watu takriban milioni 35 ambao wamezunguka pembezoni mwa ziwa pembezoni mwa bonde la Ziwa Victoria, na shughuli zao umezisema hapa, wengi wanajishughulisha na uvuvi, kilimo, utalii. Hii haiathiri bonde letu la Ziwa Victoria?
Asante ndugu mtangazaji.
Mm.
Kwa kawaida ongezeko la watu kwa kawaida huwa ni mojawapo ya tunasema ya kigezo cha kuwa na changamoto kwenye uwepo wa maji.
Mm. Mhm.
Na nasema hivyo kwa maana gani? Na hata tunapoangalia tunasema mabadiliko ya tabia nchi, kwamba unapokuwa na watu wengi, kwa sababu wanashughulika zaidi na namna gani watu wataweza kusurvive, kuishi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo katika kupambana katika hali hiyo, maana yake kunapelekea kuwepo labda kwa shughuli nyingi za kibinadamu kama tulivyosema kwamba watu wanachangamka katika kujipatia kipato.
Mm.
Kwa hiyo watatafuta maeneo yanayozunguka labda ziwa kwa ajili ya shughuli za kilimo, watapambana kuweza kuangalia namna gani anafanya ufugaji.
Mm.
Sasa ufugaji watapambana namna gani watafanya uvuvi, yani vitu kama hivyo. Sasa katika kushughulika hivyo uwepo, kwa hiyo ongezeko la watu unaposema takribani milioni 35 watu wanazunguka bonde la Ziwa Victoria au wanaishi bonde la Ziwa Victoria. Kwa hiyo inamaanisha kwamba shughuli za kibinadamu, yani kama nilivyotaja, ni kwamba kutakuwa na ongezeko kubwa. Sasa kunapokuwepo na ongezeko kubwa la hizo shughuli, kwa hiyo kunakuwa na uwezekano mkubwa wa kuathiri maji yaliyokuwepo.
Mm. Mm. Okay.
Sasa kuathiri kwake kunaweza kukawa kwa namna nyingi tu.
Mm.
Ya kwanza, kunaweza kukawa kilimo, kunaweza kuchangia katika kuchafua chanzo chetu cha maji, lakini miji inavyokuwa inakuwa na kuongezeka, kwa sababu kama ilivyosema kunakuwa na shughuli nyingi, nyingi zinazofanyika katika majiji au miji.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, kusipokuwa na mipango madhubuti ya kuweza kudhibiti, maanake lazima utaona kuna dalili za uchafuzi wa vyanzo vya maji.
Okay.
Sasa kwa sisi tukiangalia kwa mfano kama bonde la Ziwa Victoria, kama nilivyoeleza hapo awali, tuna miji hii mikubwa, kwa mfano Mwanza, Bukoba, labda tuseme na Musoma, ni miji mikubwa.
Mm.
Sasa ukiangalia, nadhani ndugu mtangazaji, unaona shughuli ambazo zinazoendelea. Kwa tuna shughuli za uvuvi, tuna shughuli za tunasema za vivuko, tuna watu ambao wanaishi kando kando ya ziwa.
Mm.
Kwa hiyo ambacho mara nyingi tunakuwa tuki experience, kwa mfano mvua inaponyesha tunaona kuna takataka ambazo wakati mwingine zinasafirishwa, kwa hiyo ambazo zinatokana na matumizi ya binadamu.
Mm.
Kwa hiyo kwa maana hiyo tunahitaji tu kuwa na mikakati mikubwa na mizuri ya kuwezesha kuhakikisha kwamba majiji yetu yanakaa katika hali ya usalama, kwa maana kama ni taka ngumu ziweze kuwa contained kwa lugha ya kitaalamu, yani ziweze kuwekwa vizuri, maana yake tuwe labda na hizi dumping area ambazo zitakuwa zimejengwa vizuri, lakini pia kwenye maeneo kama kwa mfano kama sasa tuna issue inaitwa emerging pollutants kama microplastics.
Mm. Mm.
Kwa zote hizo zinahitaji kutafutiwa njia nzuri ya kuweza kuwa contained ili kuendeleza kuwepo usalama wa maji yetu haya ambayo tunayoyatumia na tutaendelea kuyatumia siku zijazo.
Na katika hilo sasa, maanake umesema mnaendelea kuweka, nyinyi mnaweza mkawa mna plani, lakini je, taasisi zingine ambazo mnafanya nazo kazi mnashirikiana kuhakikisha mnaweka hizo plan na kuhakikisha maji yetu yanaendelea kuwa salama kutokana na ongezeko la watu? Maanake watu wataendelea kuongezeka, shughuli zitaendelea kufanyika. Sasa je, tunakuja na suluhisho lipi?
Kama ulivyosema, suluhisho la kwanza ni, ndugu mtangazaji, ni ushirikishwaji wa jamii, ushirikishwaji wa wadau kwenye swala zima la uhifadhi na utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Sasa kwa upande wa bonde la Ziwa Victoria, upande wa Tanzania, tuko tunakamilisha mpango wa matumizi ya maji wa pamoja, ambao mpango ule unashirikisha wadau Namna gani tutunze mazingira, namna gani tuweze kutumia maji, namna gani tuweze kuhakikisha kwamba maji haya yatumike kwa shughuli za kiuzalishaji, kiuchumi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huo mpango tunaenda kukamilisha mwaka huu, utakuwa umekamilika. Lakini kwa sababu kama tulivyosema milioni 35 haiko upande wa Tanzania tu, unashirikisha nchi zingine.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kwa upande wa nchi zinazozunguka Ziwa Victoria tuna mpango pia unaitwa Integrated Water Resources Management Strategy ambayo nayo iko karibu kukamilika ya nchi zote tatu, ambayo inaandaliwa chini ya LVBC, yani Commission ya Afrika na Commission ya Bonde la Ziwa Victoria, ambayo inaandaa huo mpango.
Mm. Okay.
Mpango huo nao una lengo hilo hilo moja, kuhakikisha kwamba wakazi wa bonde la Ziwa Victoria wautumie kwa pamoja, washirikiane kwa pamoja kuutumia, ili kwamba tuweze kulihifadhi na kulitunza ziwa letu ili iweze kuwa endelevu kwa ajili ya kizazi chetu na kizazi kijacho.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa naangalia hapa katika sekta ya utalii nikajiuliza huwa mnashirikiana vipi na sekta ya utalii kuhakikisha ili ziwa letu kwa nafasi kubwa linatuingizia fedha nyingi za kigeni? Maanake ukienda katika baadhi ya nchi ambazo zimeendelea kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea katika maziwa. Sisi kwetu huku tunashirikiana vipi na sekta ya utalii kuhakikisha tunapata fedha nyingi za kigeni kama bodi ya bonde la Ziwa Victoria?
Na kwa upande wetu wa bonde la Ziwa Victoria, jinsi ambavyo tunavyoshirikiana na watu wa utalii ni kwamba ni kwenye swala la uhifadhi wa maji au wa vyanzo vya maji tunashirikiana nao sana.
Mm.
Kwa mfano ukiangalia TANAPA upande wa Serengeti National Park, maeneo ambayo vyanzo vya maji vinapita katika maeneo hayo, wanahakikisha kwamba vyanzo vinakuwa viko salama, kwa sababu kwa mfano wanyama, ukizungumzia kwa mfano hiyo Serengeti National Park, wanyama wanahitaji maji ili waweze kusurvive.
Mm. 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 Okay.
Sasa swala la maji kwa swala la utalii ni kitu cha msingi sana, lakini pia hata mahoteli huwezi ukawa na hoteli nzuri kama hamna maji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapozungumza sisi swala la usalama wa maji, kwa wao wanalichukulia very positive, yani wanalipa kipaumbele kwa sababu ni msingi na ni muhimu sana, kwa sababu huwezi ukawa na hoteli ambayo ina mifumo mizuri alafu usiwe na maji.
Mm. Okay. Mm. Mm. Na maji.
Kwa hiyo wao ni eneo ambalo ni muhimu sana. Kwa hiyo tukiwaambia tunataka vyanzo vyetu vitunzwe, yani ni kwamba wanatupa sapoti kubwa.
Mm. Okay.
Yeah.
Na hapo hapo Dr. Renatus umeniambia kwamba huwezi ukawa na hoteli nzuri kama hatuna maji. Ukiangalia hoteli nyingi ambazo zimezunguka ndani ya fukwe hizi zetu za ziwa, nyingi ziko ndani ya mita 60. Ukisoma sheria yenu inasema lazima ujenge nje ya mita 60. Hii imekaaje?
Ni kweli sheria yetu ya mwaka 2004 namba 20 ya mazingira inasema, inakataza shughuli za kibinadamu zisifanyike ndani ya mita 60.
Mm. Mm.
Hiyo ni sheria. Lakini vile vile sheria ile inatoa nafasi kwa waziri mwenye dhamana ya mazingira kwamba kwenye shughuli za uwekezaji, kwamba waziri mwenye dhamana ya mazingira anaweza akaruhusu shughuli kufanyika, lakini
Mhm. Okay. Mhm.
lazima iwe imefanyika tunaita environmental impact assessment, yani kufanyike tathmini ya athari kwa mazingira.
Mm. Mm.
Sasa ile inapofanyika, kwa hiyo waziri inampa kuona ni namna gani watafanya mitigation, ni namna gani watafanya monitoring ya kuhakikisha kwamba zile nini effluents, sewerage system zote zimekuwa contained zisiathiri maji yetu.
Mm.
Kwa hiyo hiyo inafanyika kwanza, athari kwa mazingira.
Mm. Okay.
Kwa hiyo waziri mwenye dhamana ya mazingira anajiridhisha kwamba hili eneo sasa limekuwa liko salama, ndipo anaweza akaruhusu sasa hiyo shughuli ya kiuwekezaji kufanyika katika maeneo hayo ya fukwe.
Mhm. Okay. Hiyo sheria inakuwa inaruhusu kwa maana ya shughuli ya kiuwekezaji kwenye hoteli tu au hadi na viwanda?
Yani haijasema hoteli tu, yani imesema ni yani shughuli za kiuwekezaji, waziri mwenye dhamana anaweza akaruhusu, lakini kunapokuwa kumefanyika tunasema a thorough study ya kimazingira kuangalia kwamba je, kuna madhara yoyote au hamna madhara yoyote, ambayo ndio tunasema lazima kufanyike environmental impact assessment ya kutosha ili kuweza kujiridhisha, ndipo anapotoa hicho kibali.
Imesema uweke. Mm. Mm. Okay. Assessment.
Kwa hiyo ni kibali maalum kimetolewa.
Ambapo hizi kwa mfano viwanda vyote ambavyo vimejengwa pembezoni mwa Ziwa Victoria vingi mmekwisha vifanyia hiyo environmental impact assessment, mmevifanyia ama kuna viwanda ambavyo vimewahi kukiuka baadhi ya masharti mkafungia, ama hoteli ama uwekezaji wa aina yoyote nyinyi kama bodi?
Sisi kama bodi kwenye swala la kutoa hizo certificate za tunasema EIA certificate, sisi hatutoi, tatoa Baraza la Mazingira NEMC.
NEMC.
Lakini kwa sisi tunachokifanya sisi tunafuatilia kuona kama kuna masharti hayo ambayo yaliwekwa, kwa sababu NEMC ni serikali na hao wenye viwanda wanayafuata, lakini na sisi tunawapa vibali vya tunasema vibali vya kumwaga maji taka.
Okay.
Hiyo ni kwa mujibu wa sheria, ili tuweze kufanya sasa ule ufuatiliaji. Kwa hiyo tunafuatilia conditions au tuseme masharti yaliyowekwa katika kibali cha NEMC, lakini pia tunafuatilia masharti yaliyowekwa katika kibali cha bonde cha kumwaga maji taka. Na baada ya hapo tutaangalia kama kuna kiwanda ambacho nakuta kimekiuka yale masharti. Mara nyingi tulishawahi kutoa faini kwa baadhi ya viwanda ambapo tulikuta wamekiuka masharti, tukawapa faini wakalipa, na baadaye tukaendelea kufuatilia kuona kama wanakidhi vigezo ambavyo vimeweka vya WHO na East African Standards.
Okay. Okay. Naam, hoja kwa hoja, mbiu ya uzalendo, moja kwa moja kutoka katika ofisi ya mkurugenzi wa bodi ya maji ya bonde la Ziwa Victoria, Dr. Renatus Shinu, ambaye ndio tuko naye muda huu hapa tukiwa tunaendelea kuzungumza naye juu ya masuala mbalimbali yanayohusu bonde la Ziwa Victoria. Lakini mtazamaji wa News Update, kupitia kipindi cha hoja kwa hoja na vipindi vingine vyote ambavyo vinaruka katika News Update, unayo nafasi pia kutangaza biashara yako yoyote, lakini pia mikutano ya moja kwa moja kwa maana ya live events zote hizo unaweza ukazipata kupitia News Update Media Live na kwa gharama nafuu kabisa. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana na sisi na ofisi yetu kupitia nambari za simu ambazo zinaonekana hapo, na moja kwa moja kama una jambo lolote basi wewe tuite, alafu sisi tutakuja kwa ajili ya kuja kuliweka hewani na kulifanya liweze kufahamika duniani kote. Na vile vile pia kwa matukio mengine mbali na mikutano, pia unayo nafasi ya kuendelea kutembelea pia kurasa zetu moja kwa moja Facebook, YouTube na Instagram, na ukaweza kupata taarifa zetu zaidi na zaidi. Kwa wafanyabiashara pia ni fursa kwenu hii ya kuweza kutumia kwa ajili ya kuendelea kujitangaza zaidi. Wanasiasa pia ni fursa, wakurugenzi mbalimbali na viongozi wa serikali na chama pia, hii pia bado ni fursa kwenu. Na unayo nafasi pia kutuma maoni yako kwa jambo lolote kupitia pia nambari hiyo hiyo ya simu, na sisi moja kwa moja tutausoma ujumbe wako na tutaufanyia kazi moja kwa moja. Kama nilivyokujuza, nimekuambia niko na mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria, Dr. Renatus Shinu, ambaye tunazungumza naye juu ya masuala mbalimbali yanayohusu bonde la Ziwa Victoria. Mkurugenzi, tuna nyinyi pia kama bonde la Ziwa Victoria mnahusika kwa asilimia kubwa na uchimbaji wa visima, usimamizi wa mabwawa, pamoja na kuangalia maji. Sasa nilikuwa naangalia kwamba Tanzania bado kuna maeneo hasa katika kanda ya Ziwa, tuna maeneo ambayo tuna uhaba wa visima, lakini kuna maeneo pia kuna uhaba wa mabwawa. Sijui tatizo hili mmeweza kulitatua kwa nafasi gani ama kwa kiasi gani ambapo mmeweza kutatua tatizo hili?
Na ndugu mtangazaji, kwa ufupi ni kweli kabisa kwamba Tanzania bado kuna maeneo ambayo ni kame. Yaani ni kame, ukame tunavyozungumza kwamba ni asili yake, kwamba kuna eneo tu linakuwa ni kame, kwamba halipati mvua ambayo ni ya kutosha. Kwa mfano upande wa bonde la Ziwa Victoria, maeneo ambayo ni kame, tuna maeneo yako mengi. Tuna eneo la Simiyu ni kame, lakini pia tuna eneo la kwa upande wa Mwanza maeneo ya Magu, Kwimba kiasi fulani ni kame. Mkoa wa Mara tuna eneo kama Bunda, unaenda Bunda kidogo na Rorya, Butiama, ni maeneo ambayo ni kame, hayapati mvua kubwa ukilinganisha na maeneo mengine.
Lakini upande wa Geita pia ukiangalia maeneo ya Chato kidogo ni maeneo ambayo ni kame, na kwa ujumla maeneo kama yale, kazi ambayo tulioifanya kama sehemu ya bonde kutoa huduma kwa wananchi, tumechimba visima 15 katika wilaya ya Chato kwa maana ya kuhakikisha kwamba wananchi tunawapatia maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa hiyo lakini pia kwenye maeneo ya Buchosa napo pia tumechimba visima kwa maana ya kuhakikisha kwamba Buchosa iko mkoa wa Mwanza, wilaya ya Sengerema, kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kupata maji. Lakini pia wilaya ya Maswa kule tumeweza kujenga mabwawa. Kwa tumejenga mabwawa matatu ambayo tuko kwenye hatua ya kukamilisha la tatu. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia lina ni kame sana, linapata mvua kidogo na lina mifugo mingi sana. Ukizungumza mkoa wa Simiyu ni mkoa ambao una mifugo mingi sana. Na sasa changamoto inakuja, maji hayapo ya kutosha. Kwa hiyo tumeona kuongeza uwezo wa kupata, yani miradi hiyo ya uendelezaji, kupata maji ambayo yatakayotumiwa na mifugo, lakini maji ambayo yatakayotumiwa na watu kwa ajili ya kunywa. Kwa hiyo tumejenga kule mabwawa.
Okay.
Lakini kuna maeneo pia ambayo kama maeneo ya Tarime tumechimba visima kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji na maeneo mengine.
Mmepunguza kwa kiasi gani tatizo na bado mmebakiza deni kiasi gani, kwa maana sehemu ambazo mnatamani sana kuweza kufika na kuwawekea watu hizo huduma?
Na kwa kiasilimia hatujaweza ku quantify, yani hatujaweza kufanya hayo mahesabu kupata kiasilimia, lakini kiujumla ni kwamba tunaenda vizuri kwa sababu maeneo ambayo yanahitaji huduma ya visima na mabwawa ni maeneo ambayo tayari tulishaainisha kama ambavyo nilivyosema, maeneo kwa mfano maeneo ya Magu, maeneo ya mkoa wa Simiyu eneo kwa ujumla kuna changamoto sana.
Okay.
Kwa hiyo sasa tumeshaweka, lakini tunafikiria tukiweka tena mabwawa mengine 6, tunatazamia kwamba at least tunaweza tukawa tumefikia ile target angalau ya kupunguza. Tunaweza tusimalize kabisa, lakini kupunguza kwa asilimia kubwa, labda tunaweza kaenda kwenye asilimia 90
Okay.
kwa sababu kuna miradi mingine pia ya maji ambayo itapita. Kwa mfano mkoa wa Simiyu tuna mradi unaitwa Climate Change Resilience ambao unatoa maji Ziwa Victoria kwenye eneo la Nyashimo, Busega, wilaya ya Busega, ambao utapeleka maji wilaya ya Bariadi, pale Bariadi mjini utapita, na Busega yenyewe watasambaza, lakini utaenda mpaka wilaya ya Itilima, nadhani unaifahamu, na baada ya hapo utaenda wilaya ya Meatu na mwisho na malizia wilaya ya Maswa.
Okay.
Kwa hiyo kuna miradi hiyo ambayo inaendelea ambayo tunahakikisha kwamba hayo ndio maeneo ambayo yana changamoto ya maji, na mradi ukishakamilika basi tunategemea kwamba angalau ile shida kubwa ya maji itakuwa imepungua.
Itapungua. Huwa mkishatengeneza kama hivyo mkaenda kutoa huduma, mnauza yale maji au wananchi wanakuwa wanachota bure?
Sasa kuna aina mbili ambazo zinazofanyika. Kwa sababu mara nyingi serikali inachokifanya inatoa huduma kwa wananchi.
Eh.
Na jambo la msingi sana tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu amekuwa akitoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji. Na Mheshimiwa Waziri wetu wa maji anapambana kila kunapokucha. Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso anapambana sana kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana, wananchi wanapata maji. Kwa hiyo kwenye maeneo yale tuna kwa mfano eneo la mradi itakapokamilika huo ambao wa kutoa maji Ziwa Victoria, kutakuwa tuna zile nani, kutakuwa na mamlaka ambayo ishakwisha anzishwa, ambayo mamlaka ile itakuwa inatoza ada za nani, gharama za kawaida kama mamlaka zingine ambazo zinazotoza maji kama hapa Mwanza.
Okay.
Lakini kwa upande wa visima na mabwawa, mara nyingi huwa kunakuwa na kamati za kutumia maji.
Okay.
Sasa zile kamati zinakaa ambazo ni za wananchi wenyewe, wanajipangia kwamba kama pampu imewekwa pale ikiharibika, hela tutatoa wapi kwa ajili ya kufanya matengenezo? Kwa hiyo wanakaa wanakubaliana, wanaweza kukubaliana labda kila ndoo shilingi
100 au 20.
20 au 30. Kwa hiyo ni wao wanatengeneza bailo yao ambayo itakayoweza kusimamia ule mradi ambao utawanufaisha sasa na baadaye, kwa sababu usipokuwa na akiba, pampu ikiharibika hata kwa kitu kadogo,
Okay.
Hamtatengeneza tena.
Hawatatengeneza tena. Wala sisi kwa sababu tunakuwa tumekabidhi jamii, kwa hiyo jamii inatakiwa itengeneze utaratibu wenyewe wa kuweza kusimamia na kulinda na kutunza pia kile chanzo.
Kwa hiyo ni kama huduma ambazo zinatolewa bure zile.
Serikali inatoa huduma, serikali inatoa huduma.
Aisee, nakupongeza sana hapo mkurugenzi.
Serikali inatoa huduma.
Sasa hili la baadhi ya watu wakitaka kuchimba visima ama mabwawa yao binafsi lazima waje kuwaona nyie. Kwa nini waje kuwaona? Yaani mimi nataka nichimbe kisima kwangu na kuja kuwaona bodi ya bonde la Ziwa Victoria. Kuna ulazima gani wa kuja kuwaona?
Ulazima huko ni muhimu.
Mhm.
Unajua kwenye swala la uchimbaji wa visima wanahitaji watuone sisi ili tuweze kuwapa maelekezo, kwa sababu wataalamu wanaohusika na usimamizi wa rasilimali za maji.
Mm.
Unajua tunaposema rasilimali za maji tunajumuisha maji juu ya ardhi, lakini tunajumuisha maji chini ya ardhi. Sasa unapochimba kisima manake unachukua maji chini ya ardhi.
Mhm.
Sasa kuna ziko taratibu ambazo unatakiwa kufuata. Kwanza, taratibu ya kwanza unayokuja kutuona ili tukupe kibali cha wewe kwenda kuchimba hicho kisima.
Mm.
Na lengo lako, kwa nini tunatoa kibali?
Mhm.
Tunatoa kibali, ndugu mwandishi, ni kwamba kwenye masuala ya uchimbaji yanahitaji utaalamu kama masuala mengine unayoweza kufanya. Kwa mfano, unapojenga nyumba unahitaji upate kibali.
Mm.
Lakini ni kwa nini unapata kibali? Kuna taratibu zake zinazoweza, yani mteja anayeenda kuchimba kisima kuna taratibu anapewa ili ziweze kumsaidia.
Okay.
Taratibu ya kwanza ambayo anapewa kwamba unaweza kukuta mtu amechimba kisima hapa, labda ndani ya mita 20 au 30 kuna mtu mwingine ana kisima.
Mhm.
Sasa behavior au tuseme tabia ya miamba kule chini ni kwamba kuna kuwaga na kisima kimoja kunyonya kisima kingine.
Mm.
Sasa na mara nyingi hiyo ukikuta kisima changu mimi nimechimba hapa, mwingine akachimba hapo, kilikuwa na maji halafu maji yakaisha, yakawa yambo yamehamia kwa mwingine. Na kwa nini yanahamia? Ni kwa sababu ya, unajua kule kwenye miamba kuna kama slope pia, yani ile njia haiko horizontal.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna mabonde, kuna milima, kwa hiyo kuna sloping kwenye hiyo aquifer, tunaita aquifer, yani kwenye miamba.
Mm. Mm.
Sasa inapotokea sasa maji yamehama kutoka kwenye kisima cha jirani yakaja kwenye kisima chako wewe, ndugu mtangazaji, kuna hatari mbili. Unaweza ukatengeneza mgogoro.
Mm. Eh.
Unaweza ukatengeneza mgogoro akasema, bwana, mbona wakati huu jamaa hajachimba kisima mimi nilikuwa na maji.
Nilikuwa na maji.
Sasa huyu ndo aliyesababisha. Kwa hiyo sasa mgogoro ukijitokeza hivi inakuwa ni tatizo kubwa. Sasa hii sisi kwa kuwapa vibali wananchi, maanake ni mojawapo ya wakati anapoenda kuchimba tunafika tunaangalia, na baada ya hapo tunatoa ushauri.
Yani kweli. Mm. Mnamshauri.
Tunamshauri mteja ili kusudi kuepusha hayo madhara ambayo yanajitokeza. So kawaida ya sisi wataalamu tunashauriwa tuwe proactive.
Mhm.
Sio watu wamegombana ndio tuende kukimbia kuanza kuhangaika kutatua changamoto hiyo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hiyo ni mojawapo scenario mojawapo unaona ambayo tunaoifanya.
Mhm. Mm.
Yeah.
Sawa. Na hapo hapo umezungumzia kwamba unaweza kukuta kisima hiki kina maji, kisima kinachofuata kina maji. Kuna watu wengi sana wanachimba saizi septic za vyoo, mifumo yetu ya septic za vyoo. Na niliwahi kusikia kesi moja hiyo kwamba kuna sehemu mlikwenda kupima, kila mnapopima unaambiwa hapa bana kuna maji machafu yanaonekana yametumika sana. Yaani tukichimba hapa tutakutana na maji machafu, sio masafi. Kwa maana labda inawezekana ni zile septic za vyoo zimekuwa zikinyonya kwenye ardhi. Hii inakuwaje? Nawaza kwamba ndani ya miaka 30 kama watu wengi watakuwa wamechimba hizo, tutakuwa tunapata uwezo wa kukuta maji sehemu yoyote, maji salama.
Nashukuru kwa septic tank jinsi ambavyo inavyojengwa, zinajengwa vizuri, ila sasa tuseme labda ni tukute tu labda ni nini tunasema zile failure ya structure ambayo inayokuwa imejengwa, lakini zinapojengwa zile septic tank kwa sababu zinakuwa sealed, kunakuwa na ile nini tunasema wanatengeneza kule, wanamwaga zege chini na humu pembeni wanamwaga zege.
Mm. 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 Wanamwaga zege chini. Mm. Mm.
Kwa hiyo lile kama limejengwa vizuri lile zege, hatutegemei seepage.
Wengine chini hawaweki zege.
Hayo ni makosa sasa, hilo ni kosa hilo.
Ni kosa hilo eh? Ah, kumbe hairuhusiwi kabisa.
Hairuhusiwi. Kwa kawaida inatakiwa septic tank ijengwe isitapishe, yaani maji yasiingie kwenye ground water.
Mm. Maanake kuna watu wanaamini bana, nikiweka zege Maji yatakuwa yanawahi kujaa, alafu kuja kuondoa yale maji ni gharama. Kwa hiyo bora nitoe hii zege ili maji yawe yanaenda. Unakuta labda moja miaka 60 ndio unasikia mtu kaita, au miaka 30 au muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kumbe hiyo ni kosa ki.
Hiyo ni kosa. Kwa hiyo taratibu za ujenzi zote inatakiwa ijengwe, maji yaingie sehemu nyingine na choo kibaki kwenye hilo shimo ambalo mara nyingi huwa kunakuwa na design ya kuwa na mashimo mawili. Sasa yale ikishakuwa yamejengwa hivyo, kunakuwa hakuna changamoto.
Okay.
Na ndio maana tuna kwa mfano sisi kuna sehemu ambayo ya kwenda kutupa hizo waste.
Okay.
Kwa hiyo nani hiyo septic tank itakapokuwa imejaa, imefikia muda wake, unatakiwa uite mamlaka inayohusika. Kwa mfano kwa Mwanza hapa tuna magari ambayo yanaenda yananyonya uchafu, uchafu unaenda unawekwa sehemu, kunafanyika treatment zinazotakiwa. Kwa hiyo ndio maana ya kuwepo na hizo mifumo za kuhakikisha kwamba maji yanakuwa mengi. Lakini kama hayako hivyo, ni kweli kwamba maji lazima yatakuwa na uchafu ambao utakuwa unasipu kuingia kwenye mkao.
Okay. Mlishafanya tafiti, kumekuwa na utaratibu wa kuwa mnafanya tafiti kujua kiwango cha maji kilichopo katika ziwa na namna kinavyoweza kutumika kwa muda fulani. Lakini pia takriban hii miaka miwili kumekuwepo na ongezeko kubwa la maji mengi ndani ya ziwa Victoria ambayo saa nyingine yameenda mpaka kwenye makazi ya watu. Tafiti yenu ya mwisho mlibaini kwamba maji ziwa Victoria yana uwezo wa kukaa kwa muda gani, ama matumizi yake yanaweza yakatumikaje ili maji yaweze kupungua zaidi, tukaanza kusikia watu tunalalamika hakuna maji, hakuna maji.
Ndugu mtangazaji, niseme utafiti ule tunasema utafiti wa kina wa kujua kwamba tunaweza tukayatumia kwa muda gani bado hatujafanya.
Okay.
Lakini kwa takwimu tulizokuwa nazo kama wasimamizi wa rasilimali za maji ni kwamba maji tunayo ni mengi. Kama nilivyokuambia, kwa mfano mamlaka tu zimeweza kutumia maji 0.2%. Kwa hiyo ni maji ambayo ni kidogo. Kwa hiyo
Na kitaalamu inatakiwa iende at least kwenye mstari mwekundu, tuseme iende mpaka ngapi kama ni 0.2?
maji tuliyokuwa nayo tuna takriban cubic mita bilioni 2400. Sasa yale ni maji mengi ambayo tuliokuwa nayo kwenye ziwa, na tulivyo project hayo maji yataendelea kuwepo mpaka tunategemea labda mpaka mwaka 2045, yani yakiwa katika hali hiyo hiyo.
Okay. 2045 hapo haijapungua.
Hapo haijapungua,
Tukiwa na uwezo wa kuendelea kutumia 0 bado ni 0.2 au tunaweza tukaenda mpaka 5.
hata tukiongeza
Okay.
mpaka 2045.
Na 45.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ukiangalia kwenye hali ya maji, kwa mfano kama ulivyosema ndugu mtangazaji, tukiangalia historia kuanzia mwaka 1923 mpaka kufika mwaka 1981, hali ya ziwa maji yamekuwa yakiongezeka kwa 1.07 mita, yani kanaongezeka ka mita kamoja, mita moja, mita moja mpaka hiyo mwaka 1981 kutokea 1923 kabla hatujapata uhuru. Lakini baada ya hapo tukawa na changes kidogo, yani mabadiliko kidogo ya ziwa, yani kapungua pungua kidogo, kukawa na decrease. Lakini baadaye maji tukaendelea kufanya tunapochukua takwimu maji yakawa yameongezeka mpaka mwaka jana 2022 tuna ongezeko sasa la mita 1.65. Kwa hiyo ndio ongezeko la maji mpaka mwaka jana.
Okay.
Kwa hiyo of course mpaka hata sasa, kwa hiyo maji hayajapungua. Kwa hiyo kuna hilo ongezeko.
Maji yanapokuwa mengi inaathiri wafanyabiashara wa uvuvi pamoja na shughuli zingine ambazo zinahusisha maji, ama haina athari yoyote? Kwa mfano yakiongezeka kama mengi,
Kwa upande wa wavuvi haina athari, isipokuwa kwa mahoteli ndio kunakuwa na athari na wananchi wanaokaa pembezoni, kwa sababu maji yanapoongezeka ndio hiyo tunaita mafuriko.
haina athari. Okay.
Nadhani unakumbuka mwaka juzi mwezi wa 5 ile mwaka 2021 maji yaliongezeka sana, yakaja mpaka hapa nani tunaita Butimba.
Okay.
Maji kuna baadhi ya miji pale yote ilijaa maji, lakini mpaka Igombe kuna miji ilijaa maji.
Okay.
Yaani watu walikuwa wanaingia kwenye nyumba, watu wanajaribu kuyatoa maji, lakini ilikuwa haiwezekani.
Naam, mtazamaji wa kipindi cha Hoja kwa Hoja, Mbiu ya Uzalendo, tunaelekea mwishoni hivyo, na tupo bado na mkurugenzi wa bodi ya Bonde la Ziwa Victoria, mkurugenzi wa bodi ya maji ya Bonde la Ziwa Victoria, Dr. Renatus Shinu, ambaye tunazungumza naye juu ya masuala mengi yanayohusiana na Bonde la Ziwa Victoria, lakini amezungumza pia masuala kadha wa kadha, namna ambavyo wao wanafanya kazi kubwa kabisa ya kuhakikisha wanalinda rasilimali ya maji, lakini vile vile kutoa huduma katika baadhi ya maeneo ambayo wanaona kabisa kwamba huku bado kuna upungufu wa maji na kusaidia jamii yetu. Mkurugenzi, hapa nyuma takriban mwaka mmoja kuliibuka na wimbi na ilikuwa ni kelele zilianza kuibuka ibuka kuhusiana na mto Mara kubainika kuwa kuna viumbe ambavyo vilikuwa vinakufa hasa samaki, na nyinyi mkaenda kufanya utafiti wenu pale mkabaini kwamba kuna oili pamoja na grease ndicho kilichogundulika. Na baadaye mkatoa utafiti wenu ule na Watanzania wakaweza kupokea. Nini kinafuata baada ya kubaini mlichobaini kwamba tayari ule mto Mara unachafuliwa kutokana na oili na grease, mlichukua hatua gani? Mlichukua hatua gani hapo?
Nashukuru ndugu mtangazaji Mansuri.
Ndio.
Hatua ambazo tumekuwa tukizichukua kama bodi ya maji Bonde la Ziwa Victoria, ninavyosema, hatua ya kwanza ambayo tunafanya, sisi jukumu letu ni kuhifadhi mto Mara ili usichafuliwe na usitokane na changamoto nyingine yoyote. Lakini eneo kwa ufupi, changamoto iliyojitokeza pale tunasema ni natural cause. Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto, yaani ni uchafuzi uliotokana na mambo ya kiasili. Ninaposema kiasili ninamaanisha ni kwamba tunajua sayansi kama ile eneo pale huwa ni wetland. Sasa nayo kwa kuwa ile ni wetland, kuna wakati mwingine kupumua kwake unaweza ukapumua kwa namna hiyo kwamba ikazalisha uchafu na vitu vile, sababu pale kuna magugu maji, kuna mimea, kuna shughuli za kibinadamu ambazo huwa zinafanyika pale. Kwa hiyo maozo yale na takataka zile ndo zilizochangia zaidi kwenye kuleta impact kubwa. Lakini anyway, nisizungumzie kule kwa sababu ndugu mtangazaji, swali lako linasema ni nini tumekuwa tukifanya tangu ilivyotokea mambo kama haya ambayo tumekuwa tukifanya. Tunafanya uhifadhi wa ule mto Mara. Sasa hivi tumeshaanza na kazi kubwa moja ambayo tunayofanya, tumeanza kuweka mipaka, kwa maana ya kuweka vigingi tunaita beacons, mita 60 kutoka kwenye chanzo kwenye mto Mara. Kwa tumeshaanza kuweka, na Mara Day ya mwaka jana pia tulienda kuweka, tulipanda miti tukaweka na hiyo. Kwa hiyo tumeshaanza kuweka ile mipaka ili kuzuia ile pressure, yani ule msongamano wa shughuli za kibinadamu, watu wapunguze kufanya kando kando ya mto Mara. Kwa hiyo kazi ya kwanza hiyo tumeshaanza kufanya ya kuweka vigingi na kupanda miti. Kwa hiyo tumepanda miti takribani kwenye eneo la mto Mara takribani miche 60,000 ambayo tumeipanda. Hiyo ikiwa ni lengo hilo tu la kupunguza uchafuzi kwenye mto Mara. Lakini pia mto ule tumewekea, tuna vituo vya kupima. Karibu na mgodi wa North Mara tuna vituo vya kupima ubora wa maji ambao tumevianzisha. Of course vilikuwepo hata awali, lakini tumeendelea kuboresha zaidi.
Okay.
Na kutokea muda huo tumejenga kituo kimoja cha kisasa ambayo tunaita telemetry station for water quality monitoring, ambayo tutakuwa tunahakikisha kwamba tunaangalia, tunapata daily taarifa za ubora wa maji kutoka kwenye kituo kile. Kwa hiyo tumekijenga, lakini ingawa hatujafikia kukimaliza, kukikamilisha.
Okay.
Kwa hiyo tuna mpango wetu tunajenga vituo viwili. Kwa hiyo kimoja tutajenga upstream, yani juu ya mto Mara, yani unapoanza tu kuingia Tanzania unateremka, tunapofikia maeneo ya mgodi tutaweka kituo kimoja ambacho tayari tumeshakijenga, ila bado hatujafanya installation. Lakini pia downstream karibu na daraja pale ambayo inaitwa Kirumi Bridge, daraja la Kirumi pale pia tutajenga kituo kimoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafuatilia ubora wa maji na mabadiliko yake kutoka kwenye mto Mara.
Okay. Baada ya ile hali kujitokeza ya viumbe kama samaki kufa, hakuna hali nyingine ambayo imeshajitokeza baada ya nyinyi kumaliza utafiti wenu? Ile hali ilikoma ama itaendelea kwa namna ya utafiti wenu ambavyo ulibainisha?
Ile hali kama ndugu mtangazaji alivyokuambia kwamba ile ni hali ya asili, tunasema ni natural phenomena. Yaani kwamba inachangiwa zaidi na tunasema na shughuli za kiviumbe hai vilivyoko ndani ya ardhi oevu kwenye wetland. Kwa hiyo ndio inayochangia kuweza. Kwa hiyo hata mwaka jana kidogo ilijitokeza, lakini haikuwa kubwa kama ya mwaka juzi.
Ya mwaka.
Kwa mwaka jana ilijitokeza kidogo, ile hali haikukaa muda mrefu ikawa imeisha. Na pia ilipojitokeza hivi haikukaa muda mrefu, kwa hiyo ilikaa muda mfupi ikawa imeisha.
Imeisha. Hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kile kilichotokea pamoja na wingi wa viwanda, labda shughuli za uchimbaji pamoja na viwanda,
Ile shughuli hivyo haina mahusiano hata kidogo, haina mahusiano shughuli za viwanda, shughuli za, kwa sababu kilichotokea pale ni nani tu.
haina mahusiano.
Ninaposema nacho namaanisha kwamba ni yani ile ni asili.
Ni asili.
Ardhi oevu ile inajumuisha, ina mimea tofauti tofauti.
Okay.
Sasa kuna wakati ya majani kwa mfano yanaoza, yanapooza yanakaa kwenye maji au yanakauka yanaingia kwenye maji yanaoza. Kwa hiyo kwa baadaye tunasema decomposition ya organic matter kwa lugha ya kitaalamu. Kwa hiyo decomposition ile ndio inayo generate hizo impact, maji yananuka, maji yanakuwa meusi, viumbe hai vinakosa oxygen kwa sababu ya kuongezeko la decomposition ya hizo organic matters.
Okay. Sawa mkurugenzi, mimi nimekuelewa hapo katika eneo hilo. Nikimaliza, tumekuwa tukisikia kutoka katika taasisi mbalimbali. Kila taasisi sasa hivi inajinasibu. Utasikia taasisi za elimu zinakwambia Rais Samia huku kaleta bilioni kadhaa. Ukienda kwenye afya utasikia huku Rais kaleta bilioni kadhaa. Ukienda sijui sehemu gani kwenye barabara utasikia kuna fedha fulani zimekuja. Nyinyi Mheshimiwa Rais kuna chochote ameleta hapa kwenu kwamba jamani, huku na penyewe na sisi huku tumeneemeka kwa sehemu moja ama nyingine?
Nashukuru ndugu mtangazaji.
Manake tunaona huko kwenye afya wanasema sasa labda
Tunamshukuru kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Amewezesha kwa kweli, sio sisi tu, yani sekta nzima ya Wizara ya Maji.
Okay.
Nadhani umeona miradi ya maji inavyokimbia. Kama nilivyosema hapo awali kwamba Mheshimiwa wetu Waziri wa Maji anapambana, anahakikisha kwamba kwa kweli na miradi ya maji iweze kuamka na maana yake iweze kutoa maji wananchi waweze kupita. Lakini zote hizo ni jitihada za Mheshimiwa Rais, sababu hata kwetu sisi huko pia tumepata fedha za mama na anaendelea kutoa fedha. Kama ilivyosema, ujenzi wa mabwawa ule ni fedha ambazo za Mheshimiwa Rais amezitoa kwa ajili ya shughuli ya ujenzi wa mabwawa.
Okay.
Lakini sio fedha hizo tu, kuna fedha kwa ajili ya uhifadhi wa vyanzo vya maji. Tumehifadhi vyanzo vya maji 17 mpaka saa hizi. Kuna mradi mkubwa ambao unaitwa mradi wa unaotoa maji Ziwa Victoria, unapeleka Shinyanga, unapeleka Nzega kwa maana ya mkoa wa Tabora, unapeleka Igunga, umepeleka Kahama na Magu, Kwimba na maeneo ya Misungwi. Mradi ule ni mkubwa ambao pia nao mradi huo sehemu ya chanzo pale wanapochukua kwenye ziwa tumeweza kupa hifadhi kwa maana ya kuweka vigingi, lakini hizo ni fedha za mama, Mheshimiwa Rais amezitoa na tumeweza kufanya ile kazi.
Okay.
Lakini pia sio hilo eneo tu, lakini kuna maeneo mengine ambayo tumefanya. Kwa mfano Zanzui, kuna bwawa kubwa ambalo linahudumia mji wa Maswa, ambao pia uhifadhi uliofanyika pale ni fedha za Mheshimiwa Rais amezitoa kwa ajili ya kugharamia shughuli hizo. Lakini kuna maeneo mengine mengi kama nilivyokuambia, tumechimba visima 15 kule Chato, ni fedha ambazo alitoa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaposema kwamba Wizara ya Maji inapiga hatua, ni maana yake tunasema kwamba Mheshimiwa Rais anapiga hatua, sababu zote hizo ni jitihada zake za Mheshimiwa Rais.
Okay. Na neno lako la mwisho sasa kwa watumiaji wa hii rasilimali maji hasa ambao wamezunguka katika bonde la Ziwa Victoria.
Ndugu mtangazaji, ambacho ninachokiomba kwa wananchi. Cha kwanza kabisa, naomba wananchi tushirikiane kwa pamoja kulinda, kutunza vyanzo vya maji, kwa sababu vyanzo vya maji ni muhimu kwa maisha yetu na kwa maisha ya watoto wetu wajao au vizazi vinavyokuja.
Okay.
Kwa hiyo ni swala ambalo ni la muhimu sana. Lakini swala lingine ambalo ni la muhimu ni kwamba ninawaomba wananchi tujitahidi tupate vibali vya matumizi ya maji kutoka Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria, kwa sababu ni takwa la kisheria na tunatakiwa kulitekeleza. Lakini wale ambao unapochukua vibali kuna ada ya matumizi ya maji. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa wananchi kwamba tunatakiwa kulipa ada za matumizi ya maji. Kama wewe unatumia maji ni vizuri kulipia ada za matumizi ya maji.
Ndio.
Lakini lingine sasa ni kuzingatia utunzaji wa mazingira tunayoyaishi. Kujitahidi kuyahifadhi vizuri mazingira yetu ili yaweze kututunza, kwa sababu mazingira yakiwa chafu yanapelekea matatizo mengi sana. Tatizo ya kiafya, utakunywa maji utaharisha. Lakini pia hata ile unakuta mazingira kama ni machafu hayavutii, lakini mazingira yakiwa safi yanavutia kwa watalii, yanavutia hata sisi wenyewe kukaa na kuenjoy ile nini zawadi aliyotupa Mungu ya kuishi katika nchi ya neema kama Tanzania.
Sawa kabisa. Mimi mkurugenzi Dr. Renatus Shinu ni kushukuru sana kwa kuwa na sisi na tunakupongeza sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya chini ya Mheshimiwa Rais na waziri wako wa maji Jumaa Aweso. Hongera sana mkurugenzi, na Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Na sisi sijajua tu mkurugenzi kwamba yeye ni Msimbazi ama ni mwananchi huyu, lakini anavyoonekana onekana huyu ni kama mwananchi mwananchi hivi mkurugenzi, sijui au tunakosea huko eh? Lakini tukushukuru sana, tukushukuru sana, asante.
Nashukuru, karibu sana.
Na mtazamaji wa News Update Media, kipindi Hoja kwa Hoja, Mbiu ya Uzalendo, mimi ni kushukuru sana wewe ambaye umechukua nafasi yako kwa takriban dakika 50 kufuatilia Hoja kwa Hoja, mazungumzo ya moja kwa moja nikiwa na Dr. Renatus Shinu ambaye yeye ni mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria. Mimi naitwa Mansuri Jumanne, kwa niaba ya timu nzima ya News Update Media tulikuwa na mkurugenzi Sudi Shaban, lakini vile vile nilikuwa na Nanga ambaye ni meneja wa vipindi, lakini pia tulikuwa na Yusufu pamoja na macomrades wengine ambao wote wamekuja hapa, lakini pia niwashukuru timu nzima ya bodi ya maji ya bonde la Ziwa Victoria ambao wametuongoza vizuri na kuhakikisha tunafanikiwa katika hili, na Mungu awabariki sana. Mimi sina la ziada, tukutane tena kwenye kipindi cha Hoja kwa Hoja siku nyingine tena. Bye bye, asante.